Naam, kama nilivyodokeza hapo awali, mtazamaji, tupate taarifa hiyo ambayo inafungamana na elimu, ambapo wadau wa sekta ya elimu katika eneo la Kilgoris, kaunti ya Narok, wanatoa wito wa ufadhili zaidi ili kuziba pengo lililoachwa na kusitishwa kwa msaada kutoka Marekani ambao ulikuwa ukigharamia masomo kwa wanafunzi kutoka familia maskini. Afisa mkuu mtendaji wa vuguvugu lililopewa jina The Kilgoris Project, David Lemiso, amesema kusitishwa kwa misaada kutoka Marekani chini ya shirika la USAID kumewaacha wanafunzi kutoka familia maskini katika eneo la Transmara katika hatari ya kuacha masomo. Lemiso alisema haya alipoongoza wadau wengine kwenye ziara ya kutathmini hali ilivyo katika shule ya Intimigom huko Kilgoris, ambapo pia walitoa msaada wa sodo kwa wasichana wanaobalehe. Shule hiyo ni miongoni mwa shule tano zinazofadhiliwa na vuguvugu hilo katika eneo la Transmara Magharibi.
Today, we realize in a time like this that there is a lot of changes in funding, international funding. And with TKP, with our local team, we realize we need to go back to the basic, to our own people, to the local fundraising, local partnership, which is, this is the start of it. And we are seeing great things are happening. So to this country, to the lovely people of Kenya, let us support each other. The small that you have, the big that you have, wherever that you touch life, it transforms. So here at TKP, we've seen a lot of things because we partner, this school is Ndimigom, that we partner directly with the government. As an organization, we have seen a wonderful thing happening to this community. Therefore, let's work together as Kenyans and even support each other.